Okay, hatimaye tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hii hapa katika episode ya 3B, yani complete zaidi katika season bomba sana Last Samurai. Ni katika episode ya tatu ikiwa imekamilika zaidi, na sasa tujiandae na episode ya 4. Kumbuka tamthilia ina episode 6 tu.
一 回の
Kwa chap kwa haraka tukwenda kuimaliza kabla ya kuanza mwezi mpya zaidi. Hii hapa ni The Last Standing Samurai, lakini vocal ni Faru DJ. Mimi naitwa Faudi kutoka GC Production pale jumba la burudani, na ndio nazidi kuletea burudani bomba, burudani kabambe zaidi. Hii hapa kutoka katika mikono salama zaidi.
とする。
Lakini sasa cha msingi na cha maana tu, hakikisha unateta na sisi kwa namba ya simu yapo 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania, unaweza kuipata picha ikiwa imetafsiriwa na ma DJ wakali wote.
続いては
Hii hapa wanasema Last Samurai Standing. Sasa tunahitaji kujua ni wangapi ambao wamesalia katika raundi ambayo imepita ili kujua muktadha wa burudani bomba zaidi. Kumbuka bado wanazidi kupungua kadri hatua zinavyohitajika kusonga mbele. Target ni kufika Tokyo pale department kitengo ili kuweza kujishindia zaidi ya milioni 1 yen. Lakini sasa kuna mzee ambaye kwa sasa analeta kizaazaa zaidi. Sasa hebu tuunganishe na tuanzie hapa baada ya kupata kama mwongozo zaidi, hebu tuanzie katika kipande hiki hapa. Hii hapa ni episode ya 3B complete zaidi na Faru DJ. Wow. Alright. Basi tunaanzia hapa. Basi mtaalamu amefika kwenye pointi ya tatu ya mchezo. Anasema mimi naitwa Tutu Saban, lakini miongoni mwa vidani vyenu vitatu vinawapa nafasi ya kuweza kuingia katika raundi ambayo inafuata. Lakini pia katika raundi ya tatu Mr. Shujiro Saga pamoja na Fadali, mkiwa ni watu ambao mmeshinda mkiwa na Mr.
も
Kunuga, basi nawapa nafasi ya kuamini juu ya kile ambacho mnakihitaji.
ご存知。
Safari ya kufanikisha kushinda Kodok haiwezi kuwa rahisi zaidi. Moja kwa moja department Tokyo, wazee wazima wakiwa katika mchezo wa kubeti. Sasa nani ambaye ameshindwa katika raundi ambayo imepita? Huyu hapa mzee ndo alikuwa ameshinda katika raundi ambayo imepita, hivyo aliweza kujikusanyia kiasi kikubwa sana cha fedha baada ya kushinda. Sasa tunaingia Yokaichi Chuji katika raundi ya 4. Basi waliweza kufika katika hoteli moja, lakini cha kushangaza zaidi waliweza kumkuta Koili hapa.
孤独とは
Anasema sasa anahitaji kujua nini siri ya mchezo ambao unaitwa Kodoka. Anasema hii inamaanisha kwamba katika kundi la watu wengi zaidi anatakiwa apatikane mmoja ambaye ni mshindi. Anasema hii inanifurahisha sana na kunishangaza sana. Ina maana hii unacheza kwa mara ya pili Mr. Saga. Anasema hapana, sijui juu ya hicho ambacho nakizungumzia, ila anazungumzia juu ya muunganiko ambao utatupatia majibu ya gundua nini ambacho kimejificha katika mchezo. Sasa mtu huyo anasema watengeneze alliance ili kuweza kuhakikisha wanashinda Kodoke. Sasa mwanaume aturudisha nyuma kidogo tu, pindi ambapo aliweza kuondokaga na kuwatoroka wenzake. Binti alimuitaga Shuji, akamwambia ni wapi ambapo unaenda kwa wakati huu ikiwa tupo katika hali ya hatari zaidi. Mwanaume hakujibu chochote zaidi ya kusema kwamba anahitaji kwenda Basil. Lakini sasa ndo kipindi ambapo mtaalamu aliweza kuwatoroka wenzake, ila shida ni kwamba alisikia kengele ambayo inaashiria mwanaume mmoja ambaye anaitwa Gentosai. Huyo Gentosai ni nani? Kwa sababu pia katika kumbukumbu za mafikio za mtaalamu naonesha ni mtu hatari zaidi. Basi kabinti kalikuwa kanajinoa kujiweka sawa tu kutokana na hali ambayo ipo kwa wakati huu. Basi binti alipata nafasi ya kuongea na mkali, rafiki yake wa zamani zaidi. Anasema nini kilitokea pindi ambapo nimeondoka? Anasema kwa sababu wewe uliondoka, master aliona wasiwasi ya kwamba juu ya Koa Nchilin School zile tekniki zinaweza zikaliki, yani zikavuja katika maeneo mengine.
折れるの降りるかべきす。
Hivyo ilikuwa ni wakati wa kuhitaji kumwangamiza kila mtu, na hapo mimi maisha yangu yote nilikuwa nikikimbia kumkwepa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Gentosai, na yote hayo yalisababishwa na wewe pindi ambapo ulichagua nafasi ya kuweza kuondoka na kwenda mbali sasa na sisi. Na kwa nini uliweza kuingia katika mchezo wa Kodoku? Mwanaume alikuwa anajibu tu, anasema ni juu ya binti yangu ambaye nimempoteza na sasa nimesalia ya familia ya mke na mtoto tu, hivyo napambana kuhakikisha naweka kila kitu kinakuwa sawa kwa ajili ya familia yangu. Lakini pamoja na hayo, naomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea. Ilikuwa ni mkauli ya mtaalamu Saga. Sasa tunakuja katika eneo la pori. Kuna washiriki ambao wamejiunga na kwa watatu, wana safari ya kutumaini kufika ambako wanafika, lakini ghafla ilifika mashine moja kongwe zaidi, yaani chap kwa haraka aliyosambaza mzee huyu ambaye kwa sasa sura yake haionekani vizuri na bado hatujapata nadharia ya jina lake. Lakini sasa kuna chalia ambaye alimwona akasema Gentosai, Ina maana mnyama Gentosai yuko katika mchezo. Sasa yule askari ambaye alitumwa kazi ya kwenda kupeleza kina nani wanamiliki mchezo na nani wanaongoza mchezo aliweza kuleta ripoti kwa mkuu yake. Anasema Simamoto, Yutuda pamoja na wengi sana wakiwa wanapata sapoti kutoka Meijin government.
裏に
Hawa ndo wameanzisha mchezo. Kwa hiyo ni juu ya vigogo wanne ambao wameanzisha mchezo kwa manufaa yao binafsi zaidi. Hiyo hapo inagonga besela katika episodi safi kabisa ya tatu. Tukutane katika episodi ya nne. Sasa wanasema ni 95 tu ndo ambao wamesalia katika mchezo. Hiyo hapo episodi ya tatu, sina mengi zaidi. Hebu tuungane katika episodi ya nne kujua nini ambacho kitajiri katika burudani bomba zaidi. Kumbuka hii ni sound ya Follow DJ kutoka GC Production, Jumba la Burudani, lakini pia kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania, teta na sisi tu, nachoka baba yenu, au sio? Kama kawa kama kawa kama kawa hizo. Hebu tukutane katika episodi inayofuata tu, kizazi zaidi. Lese chao kamsamida.